Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ahidi kasi zaidi Zanzibar mwaka 2025, azungumzia amani uchaguzi mkuu mwakani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia awalilia Rais Kata Jaji Kwariko, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Uboreshaji wa mfumo mpya wa kodi binafsi, njia jumuishi ya ubunifu, habari katika ukurasa wa 12. Tazara yabania kuliteka soko la SADC, habari katika ukurasa wa 3. Bodaboda bondia kortini mauaji ya mtoto wa Dodoma, habari katika ukurasa wa 5. Wizara taasisi za saka mwafaka madeni vyombo vya habari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Jaji Werema afariki dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watuhumiwa mauaji walivyopanda kortini. Ni mtoto Grayson Kanyenye aliyeuawa kwa kupigwa kwa kitu kizito usiku wa Christmas. Yupo dereva bodaboda na bondia. Wananchi wafurika kushuhudia mama aachiwa baada ya kushikiliwa polisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, nukuu ikiandikwa ya George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, akisema walimkuta mtoto akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto alimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa dereva bodaboda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika wasomi wataja mbinu za kutoboa kimaisha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Acha tabia zinazorudisha nyuma kama vile ulevi, kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha, tambua wapi ulikosea mwaka 2024 kisha haraka jirekebishe. Weka mipango na itekeleze, huku hakuna bahati katika maisha. Tambua fursa zilizopo mbele yako, zitumie kwa usahihi. Muhimu sana kuhamisha malengo ya kipato chako halisi, usikwame. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ataka wimbo mmoja wa amani Zanzibar. Unguja, wakati wa Tanzania leo wakiuaga mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka 2025, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani na mshikamano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wanafunzi 642 kikangoni kwa udanganyifu matokeo la 7. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika wazungumzia kifo cha Jaji Werema, rais atoa salamu. Habari katika ukurasa wa pili. Simulizi ya safari ya miaka 75 ya ndoa ya Mechiri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Mwinyi andika mafanikio ya SMZ 2024 ni katika salamu zake za kuaga mwaka. Ampongeza Rais Samia kwa ushirikiano katika masuala ya maendeleo, gusia uchumi mkuu ujao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira limeandika mauaji ya mtoto miaka 6 ya wazoa bondia bodaboda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia amlilie Jaji Mwanaisha Kwariko, akumbushia uwezo wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kwa heri 2024, utakumbukwa kwa mema mabaya uliotuachia.
Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika serikali yakunwa matokeo ya sera ya madini, habari katika ukurasa wa 5. Mavunde taasisi ya Dodoma Regents watembelea wafungwa, habari katika ukurasa wa 2. Mkuu wa WHO atoa mwito kwa Israel kusitisha mashambulizi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Tunamaliza mwaka 2024 leo tukiwa na haya ya kujivunia kwa Rais Samia. Sekta ya bima, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro wa familia, kaburi la jenerali lafukuliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Nani kumrithi Mbowe 2029? Wachambuzi wa siasa wasema viongozi wa Chadema wengi ni wanaharakati. Mmoja ashauri uchaguzi wa Lissu na Mbowe usimamiwe na watu kutoka nje ya chama hicho. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wataalamu uuzaji holela wa dawa za kuua wadudu hatari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Rais Samia ameweza sasa tunaingia mwaka wa fitna. Habari katika ukurasa wa 7. Tumbaku ya Tanzania ng'ara kimataifa. Habari katika ukurasa wa 8. TANESCO yafanya mapinduzi makubwa. Habari katika ukurasa wa 12. Asimulia namna alivyozushiwa kifo miaka 41 iliyopita. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Jamhuri michezo limeandika 2025 mwaka wa heka heka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika iliyotikisa 2024, yapo yaliyoumiza, kufurahisha na maendeleo yaliyoacha kumbukumbu. Nchi yapoteza baadhi ya viongozi mashuhuri, matukio ya ukatili. Gumzo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi ahimiza amani umoja 2025, asisitiza ni mwaka utakaofanyika uchaguzi wa viongozi wakuu, anika mafanikio 2024. Habari katika ukurasa wa 3. Mtangazaji Magic FM afariki dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Vifo vya Jaji Werema Mwanaisha, Rais Kata vya mgusa Dr. Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa anika mafanikio makubwa wilaya ya Ruangwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika wajawazito Unguja watakiwa kujifungua hospitali sahihi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Moi yakidhi utoaji huduma kimataifa, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika bondia dereva bodaboda kortini tuhuma za mauaji mtoto Dodoma, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Mwinyi, jitokezeni kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi, atuma salamu za mwaka mpya akihimiza amani, mshikamano, habari katika ukurasa wa 2. CCM kutafsiri kwa vitendo sera ya uimarishaji afya, Dr. Dimwa, habari katika ukurasa wa 3. ZDCEA yakamata kilo 778.8 dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Tulia ataka udhibiti wa wahamiaji haramu, habari katika ukurasa wa 2. Asilimia 96.6 ya watahiniwa darasa la 7 wafaulu, habari katika ukurasa wa 3. Rais wa zamani wa Marekani afariki, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Wamachinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika mwaka 2024 ulivyotikisa vifo vya viongozi, Lowassa Mwinyi ulivyoaga dunia, kuleta simanzi kwa Tanzania kila kona ya nchi. Pia miradi mikubwa ya maendeleo ikiwamo SGR DP World ilivyoanza kazi na kufungua ukurasa mpya kiuchumi, habari katika ukurasa wa 4. Jaji Werema fariki dunia, akumbukwa kwa msimamo. Rais Samia amlilia Jaji Mwanaisha Kwariko, habari katika ukurasa wa 4. Wamachinga limeandika CCM Zanzibar yamtaka Jussa afute ndoto kwa ACT Wazalendo kuingia Ikulu, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Ulega ambananisha mkandarasi Kigamboni, habari katika ukurasa wa 3. Dereva bodaboda bondia kortini tuhuma za mauaji ya mtoto Grayson, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukikia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika ng'adu kwa ng'adu, Fadlu Davids, tunajivunia sana rekodi yetu ya duru ya kwanza, lakini tunajua kuwa bado. Wakati Sead Ramovic akisema tunataka kucheza soka la kasi kubwa, hili linahitaji wachezaji kuwa tayari kila wakati.
Pacome ana asisti 5, wakati Jean Charles Ahoua naye ana asisti 5. Wafungaji Simba ni Jean Charles Ahoua ana magoli 7, Leonel Ateba na magoli 5, Steven Mukwala mwenye magoli 4, Fabrice Ngoma mwenye magoli 3, wakati Shemalon na magoli 2. Clean sheet za Musa Kamara ni 12. Wakati Yanga wafungaji Clement Mzize na magoli 6, Prince Dube na magoli 5, Pacome Zouzoua na magoli 5, Ibrahim Hamadi na magoli 4, Max Nzengeli na magoli 3, wakati Diarra ana clean sheet 7. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba na alama 40, Yanga na alama 39, Azam ya tatu na alama 36, wakati Singida Black Stars na alama 33 katika nafasi ya 4. Mechi mbili za mwisho Simba walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, wakati Yanga wao walipata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Dodoma, kapata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Gazeti hili limeandika Feitoto aikataa Simba, habari katika ukurasa wa 3. Amorim apewa 10 wa kuwauza Man United, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League kesho Jumatano ni Brentford dhidi ya Arsenal, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Ramovic aitega TP Mazembe, TFF yashusha rungu Azam GEITA ya muonye jemedari. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NMB yajitosa udhamini mapinduzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mark Keth kocha mpya Harambee Stars, habari katika ukurasa wa 22. Mwinyi ajivunia michezo 2024, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.